Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV nikikutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere, lakini leo tutakusomea matangazo yale yaliyojiri katika kipindi cha mwaka mmoja, tukizungumzia sana habari muhimu zilizojiri katika mwaka wa 2024. Na taarifa zetu muhimu za mwaka wa 2024 zinaanzia katika sekta ya Rwenzori nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, chini ya milima mirefu ya Rwenzori mpakani mwa DRC na Uganda, katika kijiji cha Halungupa ambako bado wakaaji wa mji wa Beni na wa wilaya waendelea kulalamikia hali ya ukosefu wa usalama, wakati huko wakisherekea kumbukumbu ya mauaji inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zetu za kuaminika zasema kwamba ni zaidi ya watu 10,000 ndio wameuliwa hadi sasa kuanzia mwaka wa 2014 hadi tukimaliza leo Disemba 31 mwaka wa 2024, wakati kisa kinachoaminika kushuhudiwa ni katika usiku wa kuamkia Jumatatu Disemba 30 mwaka wa 2024 katika mji mdogo wa Oicha Matombo ambako watu sita waliuawa na watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ni ADF. Mwaka huu wilaya ya Lubero ilishuhudiwa mauaji mabaya katika sekta la Bapere, eneo ya Manguredjipa kusini mwa Lubero, ambako raia pia waliuawa na watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ni ADF. Katika kusini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini, mwaka huu jeshi la Kongo FARDC lilitwangana na majeshi wa Rwanda RDF hadi hapo Rwanda na M23 wakiendelea na juhudi katika pande la kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini wilayani Lubero. Hapa jeshi la Kongo FARDC likiwapa kichapo majeshi kutoka Rwanda RDF na kuwakilisha kwenye vyombo vya habari mwanajeshi mmoja wa jeshi la Rwanda Iradukunda Jadedie aliyekamatwa kwenye uwanja wa vita. Duru za jeshi zikisema kupitia njia ya Kanali Maki Azukai, msemaji wa operesheni za kijeshi Sokola ya kwanza kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini chini ya uongozi wa Meja Jenerali Bruno Mandevu. Katika ukurasa huo, waasi wa M23 mwanzoni mwa mwaka wa 2024 waliwaua wakimbizi katika kambi lao jijini Goma na raia wengine zaidi ya 50 waliojisifia katika dini la uzalendo waliuawa kwa kupigwa risasi, huko serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikitangaza kuwashika wahusika waliokuwa katika jeshi la serikali FARDC. MTV katika mwaka huu ilitembelea katika usultani wa Malambo wilayani Beni ambako ilikutana na Paluku Safari ambaye aliyepata ulemavu katika mazingira ya kukimbia kutoka kijiji cha Alunguba hadi katika mji wa Beni. ADF ikiwa iliendelea kuwaua watu, jeshi la Kongo FARDC na jeshi la ulinzi ya wananchi wa Uganda UPDF walijaribu kuendelea kutokomeza kundi hilo la kigaidi ambalo laishi katika misitu ya mbuga la wanyamapori Virunga, Kivu Kaskazini. Mwaka huu ulikuwa mbaya kwa wakaaji wote wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati zaidi ya watu 31 walifariki kutokana na ukosefu wa usalama katika manisipaa ya Bulengera mjini Butembo mwaka wa 2024. Kulingana na ripoti ya John Kameta, kiongozi wa shirika la raia la manisipaa ya Bulengera, wengi walifariki kutokana na uvamizi wa magaidi wenye silaha wasiojulikana, pia na visa vya kujilipizia kisasi na ajali za kazi zilizojitokeza kwenye jengo jipya, ikiwemo ajali barabarani na mambo mengine yaliyoshuhudiwa katika manisipaa ya Bulengera. Paluku John Kamati siku hizo aliomba viongozi wanaokuwa na usalama katika mikono yao kuchukua mbinu muhimu mbalimbali ili kuweza kutokomeza wanaohusika na mauaji, pia na kujaribu kupunguza visa vya mauaji katika manisipaa ya Bulengera mjini Butembo. Wakahaji wa Butembo siku hiyo walikumbuka kwamba katika manisipaa ya Bulengera ndipo kulikuwa kukishuhudia visa vingi vya mauaji ya watu wenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko walipolalamikia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuona namna ya kuwalinda wao na mali yao.
Mashirika zinazotetea haki za kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ziliweza kutangaza kuridhika kwa hatua muhimu ambayo ilichukuliwa siku hizo na Mahakama Kuu ya ICC, ambako huko mahakama ya ICC ilisema kwamba itaendesha na uchunguzi zaidi wa kina katika taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, ili kufahamu wanaoendesha mauaji katika mkoa ya Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo. Salomo Kaniki akiwa mtetezi wa haki za binadamu wa shirika la Sidope Kivu Kaskazini alisema kwamba muhimu ni kuona wanaohusika kwa karibu katika visa vya mauaji mashariki mwa Kongo katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini kuhukumiwa. Alisema hayo katika mazungumzo na MTV Jumatano ya Oktoba 15 mwaka 2024 katika mji wa Butembo kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Aidha, aliomba serikali nchini DR Congo kuripoti kamili idadi ya watu ambao wameuliwa kivita na watu wenye silaha ikiwemo ADF, M23 na vikundi vingine vyenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuchukua muhimu hatua ambayo imechukuliwa na mahakama ya ICC ya huko The Hague. Tukisalia katika habari ya ukosefu wa usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo barani Afrika, muungano wa jeshi la FARDC na UPDF ilitangaza kuwaua wauni wawili wa ADF na kuchukua silaha katika mapigano makali yaliyozuka pembezoni mwa mto Ebiena katika sekta la Bapere kaskazini mwa tarafa la Lubero, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Oktoba 13 mwaka 2024. Wakati huo huo, naibu wa sheria na migogoro ya kimataifa Jumatano ya Oktoba 16 mwaka 2024 alithibitisha dhamira yake ya kuwakabidhi watu ambao wamehusika kwa karibu katika mauaji na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye vyombo vya sheria vya ICC. Waziri Constant Mutamba alitangaza habari hiyo wakati siku hiyo alipokuwa akiongoza mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa akishirikiana na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya. Waziri huyo alidokeza kuwa hata watu kutoka upande wa mamlaka ya nchi wote watahusika na kupelekwa The Hague. Kumbuka kwamba Jumatatu ya Oktoba 14 mwaka 2024, mwendesha mashtaka makuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu Karim Khan alitangaza kujihusisha kwa karibu tena katika uchunguzi unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mikoa ya mashariki mwa nchi hii. Muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF walitangaza kupokonya silaha mbili aina ya AK47 na bomu 12 wakati ya mpigano kati ya muungano wa jeshi la Kongo FARDC na UPDF na waasi wa ADF Oktoba 22 hadi 23 mwaka 2024 kando kando mwa mto Ebiena sekta ya Bapere wilayani Lubero kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Kumbuka kwamba jeshi la Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF waliendelea mwaka huu kujaribu kutokomeza makundi yenye silaha ikiwemo ADF katika wilaya ya Irumu, Beni, Mambasa na Lubero mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu zaidi sasa miaka mitatu. Wakaaji wa mji wa Beni wakiwa katika kumbukumbu mbaya ya mauaji ya kiolela inayoendelea hadi sasa katika wilaya ya Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 2014. Mwishoni mwa mwaka huu watu wanaendelea kuuliwa kinyama. Na katika mkoa wa Ituri kwa ujumla watu 700 waliuliwa na waasi wa Codeco tangu mwanzoni mwa mwaka huu katika mkoa wa Ituri wilayani Djugu, huku raia wengi walikuwa wakikimbilia katika mji wa Bunia na wengine nchini Uganda. Upande wa Kivu Kaskazini, siku zilizopita serikali mkoani Kivu Kaskazini ilizika watu zaidi ya 200 waliouawa na waasi wa M23. Na katika masuala ya jamii, idadi ya wakimbizi iliendelea kuzidi siku baada ya siku, wakati raia wakikimbia makazi yao na kuishi maisha ya duni, wengi kati yao wakikosa huduma, watoto wakifariki kambini na njaa na kuanguka katika maradhi ya malisho mabaya. Watetezi wa raia hadi sasa wakilalamikia serikali kuwajia kwa msaada wakimbizi wote wanaopatikana mkoani Kivu Kaskazini.
Na katika ukurasa wa maendeleo, gavana kwa muda wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Meja Jenerali Peter Chirimwami alianzisha miradi mbalimbali ya maendeleo, haswa ukarabati wa barabara na kuweka lami, ujenzi wa ofisi, daraja na mambo mengine. Mwaka huu Chirimwami alisifiwa na baadhi ya raia wa Kivu Kaskazini na kuwa gavana aliyeigwa na magavana wa mikoa mingine nchini DRC. Na Kivu Kusini, askari 300 wanaovaa mangwanda ya jeshi la Rwanda walionekana katika kijiji cha Masango katika misitu ya tarafa ya Uvira, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku hiyo ya Jumanne Oktoba 15, wakaaji wengi wakiishi na hofu kuhisia kwamba shambulizi jipya linajitokeza. Siasa. Karibu mwishoni mwa mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alitangaza kubadilisha katiba ya nchi hii, hatua iliyozusha maoni mbalimbali. Kanisa la Kikatoliki likipinga na kuzusha kutosikilizana kati ya muungano wa maaskofu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa serikali. Huko kiongozi wa kanisa la Uamsho nchini Kongo, Askofu Mkuu Evariste Ejiba Yamapia alitoa wito kwa Wakongomani wote Jumatano Oktoba 30 kupinga jaribio yoyote ya marekebisho ya katiba ya Kongo. Alitoa wito huo pia kuomba Wakongomani kutulia na kuonesha ushirikiano wao wa kitaifa katika kipindi kile kichafu cha jaribio ya marekebisho ya katiba, swala ambalo laweza kupelekea DRC kuingia katika machafuko mabaya. Elimu. Mwaka huu mgomo wa walimu kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilisababisha watoto wengi kujiorozesha katika makundi yenye silaha. Madhara hiyo ilikuwa ya kwanza iliyoshuhudiwa katika mkoa wa Ituri na Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo, ambako watoto wengi walijirozesha katika makundi yenye silaha. Tanzania. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais nchini Tanzania, TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, siku hiyo alitangaza jumla ya Watanzania milioni 31,282,331 waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, ambao ni sawa asilimia 94.83 ya lengo wa kuandikisha wapiga kura milioni 32,987,987,579. Na huko Kenya mwaka huu maandamano makali yalishuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya, huku raia walipinga hatua ya Rais William Ruto kwa mswada wa sheria iliyokuwa na utata. Raia zaidi ya 6 waliuawa katika shughuli za polisi kutawanya waandamanaji katika mji wa Nairobi. Jijini Nairobi, vikao viliendelea kwa kujaribu kumwondoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tuliyokuwa naye katika kipindi cha mwaka mmoja wa 2024, tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukusanya matangazo haya ya kipindi cha mwaka mzima, mimi ni Germain Hassan Kiahwere, hadi wakati mwingine, kuaherini.